Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Somo letu lina kichwa kinachosema hukumu ya miungu ya manabii wa uongo wanaotabiri uongo kutengeneza hatima za uongo.
Yes. Amen. Amen.
Hukumu ya miungu ya manabii wa uongo wanaotabiri uongo na kutengeneza hatima za uongo.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo alibariki neno lake.
Amen.
Hukumu ya miungu ya manabii wa uongo wanaotabiri uongo na kutengeneza hatima za uongo.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ni muhimu sana tukafahamu kama kuna Mungu Mwenyezi aliyeziumba mbingu na nchi, kuna miungu pia midogo midogo ambayo imejitwalia nafasi na cheo cha uungu duniani, ambayo ni idara mojawapo ya utendaji kazi ya shetani.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kule mbinguni ugomvi uliotokea baina ya Mungu na shetani
Amen.
ni pale ambapo shetani alitaka kutoka kwenye nafasi aliyopewa na Mungu na kutaka kujilinganisha na Mungu.
Amen. Amina.
Mungu akagombana naye kwa sababu na yeye alitaka aabudiwe, awe na mamlaka.
Ndio. Amen. Amin.
Kama hatima yako iliyotengenezwa na Mungu haikupeleki unakong'ang'ania kwenda, utafika mwisho na utaanguka.
Ndio. Amen. Amina.
Kila mmoja au kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba kina hatima yake.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna jinsi ambavyo unaumbwa na kuna jinsi unavyozaliwa na kuna jinsi umeandikiwa uwe.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kiwe ndio cheo chako kikuu, ndiko utakakoishia.
Ndio. Amen.
Na wewe sasa ukiamua kubadilisha mwelekeo kwenda kujilinganisha na Mungu, kwenda asikotaka Mungu, unachotaka ni anguko.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina na ya radi.
Amina.
Kwa hiyo kila kiumbe kilichoumbwa kina hatima yake.
Amen.
Shetani aliumbwa kama malaika mkuu ambaye ni praise leader, kiongozi wa sifa kule mbinguni.
Ndio. Amen. Amina.
Yeye kujigeuza na kujitaka awe kama Mungu, amejitengenezea mwenyewe, lakini hakuumbwa hivyo.
Amen. Amina.
Kama umeitwa kuwa nabii na cheo chako kiwe cheo cha nabii wa kitaifa, hiyo ni hatima yako.
Amen. Amina. Amen.
Kama umeitwa kuwa nabii na cheo chako kiwe nabii wa kimataifa, hiyo ndio hatima yako, ndio cheo chako kikuu kabisa.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kama umeitwa kuwa mwanasiasa, cheo chako kiwe ni cha ufalme, hiyo ndio njia yako na hatima yako.
Ndio. Amen.
Utakuwa yule yule mkuu, kiongozi mkuu.
Yes.
Unaweza ukawa mfalme, unaweza ukawa rais.
Amen.
Ndio hatima yako ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ukitaka sasa uabudiwe kuwa kama Mungu, unatafuta ugomvi na Mungu.
Yes. Amen.
Na hicho ndicho kilichotokea kwa akina Nebukadneza
Amen.
na wengine wote ambao walijitengenezea sanamu ili waabudiwe.
Amina.
Manake ameshakuwa mfalme, sasa anataka tena awe Mungu. Na hiyo sio hatima.
Amen.
Kwenye kitabu cha hatima yake imeandikwa awe mfalme.
Ndio. Amen.
Na taifa lako linaweza kuinuliwa likawa kubwa, likatawala, likawa na nguvu kuliko mataifa yote duniani, na ukapewa heshima na mataifa mengine kama ambavyo mataifa ya Ulaya yalivyopewa heshima ya kwamba ndio mataifa tajiri duniani na yanaheshimika namna hiyo, na ndivyo yalivyo, na yanasaidia mataifa mengine ambayo ni mataifa maskini.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu aliwahi kuinua mataifa Afrika pia ikawa ni taifa kubwa duniani, na mfalme wa kwanza duniani alikuwa mtu mweusi.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Pale ambapo unataka kuhama kwenye nafasi yako, uchukue nafasi ya Mungu, ugomvi unaanza.
Amen. Amina.
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki uhame kwenye nafasi aliyokuandalia, unaenda kutafuta utukufu alionao yeye.
Yes. Amen. Amina.
Rizika na nafasi ulioandaliwa na Mungu.
Amen.
Na kama ukishajitambua wewe ni mfanyabiashara na unataka kuwa mfanyabiashara wa kimataifa na kuwa multi-billionaire, stiki, simama kwenye hiyo nafasi yako, ya boreshe mazingira yako yanayokupelekea kuwa na hatima kubwa duniani.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Yes.
Usihame tena kutafuta ambacho hukuandikiwa.
Amina. Amen.
Ukigombania kwenye siasa kama hujaandikiwa utaporomoka.
Ndio.
Simama kwenye nafasi yako, sema amina ya radi.
Amen. Amina.
Sasa hiki ndicho ambacho shetani alichokifanya.
Amen.
Yeye ameandikiwa kuwa praise leader, malaika wa sifa kule mbinguni.
Ndio. Amen.
Hana sifa za kuwa Mungu, lakini anataka na yeye awe Mungu, na sivyo Mungu alivyomwandikia.
Amina. Amen.
Yeye na yeye ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu anabaki kuwa Mungu kwa sababu yeye aliumba, hakuumbwa.
Amina. Yes. Amen. Amen.
Yeye ni muumbaji, hajaumbwa, ameumba.
Amina.
Kwa hiyo yeye anabaki kuwa Mungu kwa sababu ana sifa ya uumbaji.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Shetani yeye hakuumba, wala idara zake zote alizozitengeneza ni miungu bandia, ni miungu ya uongo ambayo haina sifa ya kuitwa Mungu, na ndio maana lazima ihukumiwe.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wachawi hawawezi kuitika kwa sababu ndio wanaowapa kiburi duniani.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Basi moja kwa moja tutasoma kitabu kile cha Kutoka, ambapo sura ya 12 na mstari wa 12, ambalo ndilo andiko letu la msingi. Tusome.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
Nitapita katika nchi ya Misri usiku huu,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
na mimi nitawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi yote ya Misri,
wa mwanadamu na wa mnyama.
wale wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu pamoja na wa mnyama.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Na mimi nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Yes. Misri. Amen. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Nitafanya hukumu.
Yes.
Hukumu ni kutafuta haki.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ni nani anayestahili kuabudiwa? Ni nani anayestahili kuitwa Mungu?
Amen. Amen.
Ni kutafuta haki.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Anayestahili kuitwa Mungu ni nani?
Yes.
Na maelekezo haya Mungu anayatoa, anasema nitapita Misri, Misri yote.
Amen. Yes. Ndio.
Kwa kipindi hicho Misri yote ilikuwa ni Afrika.
Amina.
Afrika yote ilikuwa inajulikana kama Misri.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambapo pamoja na Tanzania ikiwepo ndani yake.
Amen.
Na kwamba ameamua kuja, hata pambana na watu, hata pigana na mtu.
Ndio. Amen. Hapana.
Anataka kuanza na miungu yote ya Misri.
Amen.
Na atashughulika pia na wazaliwa wa kwanza wa wote wa Misri, manake wa Afrika.
Amen. Yes. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu mila zilizowekwa kwenye idara za miungu za kichawi
Yes. Amen.
zimejenga ngome na zinawataka wazaliwa wa kwanza.
Amen. Yes.
Na mifumo hiyo inakuja kwenye majina. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Niliona mnyama akitokea katika bahari,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
alikuwa na pembe 10 na vichwa 7. Juu ya vichwa vya pembe zake ana vilemba. Manake ukiona vilemba, manake ni ufalme.
Yes. Amen.
Vilemba ni krauni za kifalme na za kimalikia ambazo wanavikwa wafalme na malikia kichwani.
Amina. Yes. Amen.
Crown.
Amen.
Endelea.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa ni mfano wa chui.
Kamata breki sasa pale.
Yes.
Amen.
Mnyama huyu ana vichwa 7.
Amen.
Nambari 7 ikiwakilisha namba ya Sabato, siku 7 za wiki.
Amen. Yes.
Nambari 7 ikiwakilisha roho 7 za Mungu.
Amen.
Na kwa kuwa shetani alijua kule mbinguni Mungu anafanya kazi kupitia nambari 7.
Ndio. Amen.
Mbele ya kile kiti cha enzi kuna roho 7 za nani?
Za Mungu.
Za Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na yeye duniani akatengeneza mnyama na akamvika kofia yenye namba ambayo katika ulimwengu wa roho ni namba ya ukamilifu.
Amen. Amen. Amina.
Namba hii katika ulimwengu wa roho Mungu aliumba siku 6, kama ilivyo leo ni mwezi wa 6.
Ndio. Amen.
Siku 6 Mungu aliumba watu, mtu, na siku ya 7 akapumzika.
Amen. Amina.
Maanake namba 7 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya pumziko.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu aliitumia namba hii 7, na shetani alipoanguka duniani alianza nayo.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Alianza nayo kwa kutenga mnyama.
Amina.
Mnyama huyu anawakilisha ufalme au anawakilisha serikali ulimwenguni, mifumo ya dunia.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, iwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, ili isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake nani?
Kristo.
Kristo.
Kristo, Mungu wa dunia hii.
Yes.
Unaona shetani sasa alipoanguka, ile kiburi alichokuwa nacho mbinguni cha kutaka kujiinua kama Mungu, duniani sasa ameanguka, naye amejiita Mungu wa nini?
Amen. Amen. Wa dunia.
Wa dunia hii, ambaye amekuja kupofusha fikra za watu na kutia akili zao giza, ili wasijue nuru ya injili ambayo ndani yake ndipo kulipo na wokovu kamili na uponyaji na ushindi.
Yes. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine.
Amina.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
Uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Kasimu Gulai na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Niliugua kansa, nilichomelezwa na mionzi mara 3
Ulikuwa unasumbuliwa na kansa.
na kansa ya kizazi miaka 5.
Kansa ya kizazi kwa miaka 5 na ukaanza kupiga mionzi.
Ndiyo. Nimehangaika hospitali zote, imefikia hatua wakanambia huwezi ukapona.
Kwamba na ulikuwa umeshaanza kupiga mionzi tayari.
Nimepiga mionzi mara 3.
Ndani ya miaka 5. Kwa pamoja na kupiga mionzi, lakini ukaambiwa kwamba uwezo ukapona.
Ndiyo.
Manake wewe ni hiyo kansa ndio kifo chako.
Nimeoza kabisa.
Kizazi kimeoza.
Ndiyo. Kwa hiyo ndo nikaletwa hapa.
Ukafika ngomeni. Baada ya kufika sasa ngomeni,
Baada ya kutumia vifaa vya hapa,
vifaa vya kiroho.
Nikapona.
Umeenda kucheki kansa hakuna. Na kizazi kiko vizuri.
Ndiyo. Kizazi kipo vizuri.
Umepona.
Nimepona.
Hebu nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, tukuze Yesu kwa makofi mazito. Piga, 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 piga vigelegele vya kutosha.
Kansa ikarudi kwa mama, amekata moto.
Mtesi kakata moto.
Ndiyo.
Wewe kikombe walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu. Sema tena amina kubwa. Kwa hiyo ni kwamba miaka 5 kansa ya kizazi, na ukaanza na mionzi mara 3, na ikafika hatua ukaambiwa kwamba haiwezekani kupona, maana imeshakula mpaka kizazi kimeoza.
Ndiyo. Ndiyo, mara 3. Ndiyo. Ndiyo,
Lakini kwa maombi na vifaa vya kiroho vya hapa ngomeni umeenda kucheki kansa imetoweka, na hilo tatizo likarudi kwa adui na amekata moto.
nimepona. Ndiyo.
Kikombe walichokuchanganyishia wewe, ruka juu, sema wachanganyishiwe maradufu.
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na moyo kwa miaka 2.
moyo ulikuwaje?
Moyo, nilikwenda hospitali wakaniambia kwamba moyo hausukumi damu, hausukumi mishipa, haisukumi
Mishipa ya kwenye moyo haisukumi damu vizuri.
damu vizuri
Na hilo tatizo limekotea kwa muda gani?
kwa miaka 2. Baada ya kufika hapa, Kuhani Musa akaniinua akasema, wewe naona kuna magonjwa umeandaliwa ya moyo kukumaliza ya
Ndio wewe ambaye kwamba umetokea wapi?
Burundi.
Hebu tumpiga makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Na kama tuna kumbukumbu vizuri ni mtumishi.
Ndio, ni mtumishi.
Kwa kuwa kunyanyua hapa mbele.
Ndio. Yaani siku ile ilikuwa kama ni siku yangu ya kifo. Kwa maana mke wangu alinipigia simu akasema omba sana.
Ndio.
Nikasema huyu ni mimi naambiwa.
Ndio.
Nilikuja nduki nakimbia huku.
Baada sasa ya kuani kunyanyua pana maombi.
Yaani baada ya kuhani ile tu kuguswa mimi, ile kufanyiwa ile huduma ya kwanza, na hapo amani ipo.
Ndio. Na moyo umepona
Ile mistuko hamna. Sasa hivi hata begi naweka kwenye begi upande huu ambao nilikuwa siwezi.
kwenye mkono upande wa moyo. Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Piga tena vigelegele vingine vikubwa.
Ushuhuda wa pili, nimesumbuliwa na sumu ya usingizini niliyotumia kwa siku 7, hata na ya kutumia live kwa miaka 3.
Sumu sasa, hiyo sumu ulitumiaje?
Hiyo sumu nilipewa tu, unajua nilipewa, vingine nikawa nalishwa kwenye usingizi. Nikakwenda hospitali wakaniambia kwamba utumbotumbo mdogo umenyofoka na utumbotumbo mkubwa umenyofoka, kwa hiyo
Kwa hiyo kaambia utumbo mdogo umepata tatizo na utumbo mkubwa na umepata tatizo.
umepata tatizo. Yaani hakuna siku iliyoumbwa na Mungu nilikuwa siungui. Lakini kufika hapa kwa huduma zilizofanyika kwa maombi na kutumia vifaa vya kiroho, ile moto sisikii tena, amani ipo.
Ndio. Vya kiroho. Umepona kabisa.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Piga tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa jina naitwa Priska Omari Mapunda na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, napenda kumshuhudia mama yangu mdogo. Alifanyiwa operation wa mtoto, yani alijifungua kwa operation. Ile operation ilikuwa kila akishonewa inaachia.
Ule mshono unakuwa unaachia mara kwa mara.
Ukawa unachoka achia mara 4. Sasa ikabidi madaktari wamwache tu hivyo hivyo. Kile kidonda kilikuwa sasa kinakataa kupona ndani ya miezi miwili.
Miezi miwili kidonda kifungi.
Walihangaika sana.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi kuchukua vifaa vya kulo kumpelekea Songea, wiki ile ile kidonda kikakauka pale pale.
Kikakauka pale pale.
Na kilikuwa kinatoa usaha ndani ya miezi miwili, kilikuwa kinatoa usaha lita nzima.
Miezi miwili kinatoa usaha. Lita nzima.
Lita nzima.
Lakini baada ya vifaa vya kiroho kikapona.
Baada ya vifaa vya kiroho vya hapa, kidonda kikapona pale pale. Na
Makofi mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Ushuhuda pili.
shuhuda ya pili ni mwenyewe nyumba yangu ilikuwa haiishi. Yaani
Ulikuwa unajenga nyumba lakini haiishi. Baada ya maombi,
baada ya maombi nyumba imeisha na nimeshahamia na
makofi tena mengi na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Yasinta Octavian Mfula.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, mimi nilikuwa siwezi hata kutembea wala kusimama, hata kufika hapa nilikuja nimeshikiliwa.
Kwa ajili ya tatizo gani?
Lakini nasumbuliwa na walisema mishipa imetanuka kwa ajili ya goita, wametoa goita mara mbili. Wakasema waje tena, wamtuma Ocean Road waje tena wanipasue, lakini baada ya kufika mara ya tatu, baada ya kufika
Kwamba ulitakiwa upasuliwe mara ya tatu. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, kuhani alikunyanyua hapa mbele.
hapa nikaambiwa, nikasikiliza kwamba kuna kuhani Musa, nikasema naomba nikafike nishike geti la kanisa lake, mimi nitapona.
Ukaja sasa.
Kweli walinishika mkono mpaka pale getini, nilivyolishika tu nikakuta nguvu nikapata.
Ndio. Ghafla.
Ule mzigo niliokuwa nimebeba mzito nikakuta ukanitoka.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Nikaingia nikakaa kwa wagonjwa, maombi yakaendelea, nikachukua vifaa vya kiroho nimeendelea kutumia.
Vifaa vya kiroho.
Baada ya kwenda nikapime hospitalini waangalie tatizo la ile mishipa, wamekuta mishipa ile ni mizima, imerudi, haina tena ugonjwa
Sawa. Umepona kabisa.
na nimepona, na mwili huu unajisikia vizuri.
Wewe nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa. Kwa hapa ndo na vipimo ambavyo ulienda kupima baada ya maombi. Tuvione, kuna watu wengine na kina Tomaso, hebu inua mikono yako juu. Wangapi wanamkumbuka mama aliyenyanyuliwa hapa na kuhani? Kama una kumbukumbu nzuri, hebu chapa tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito. Hiyo CD ni kwa ajili ya nini?
Ya ugonjwa ambao ndio hii mishipa iliyotanuka.
Kwa lakini baada ya maombi umeenda kucheki uko vizuri kabisa.
Iko vizuri, na wamesema hakuna matibabu, labda wakanitafutie dawa, labda hamna operation, wamekataa.
Lakini hakuna cha operation tena. Na kwamba uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa na napewa ruhusa.
Umepewa na ruhusa sasa.
Natakiwa nirudi Mbeya.
Makofi tena mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Mama mmoja sindikiza tena kigelegele kingine kikubwa.
Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Fraten Fabian Kwaison.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nimekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Nilikuwa na tatizo kubwa la kisukari na pressure.
Ulikuwa unasumbuliwa na sukari pamoja na pressure.
Nilikuwa nasumbuliwa na sukari na pressure.
Na sukari yako kwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
Sukari yangu nilipopima kwa mara ya kwanza ilikuwa 16 hadi 22. Baada ya kupata hilo tatizo nikaja kwa kuhani.
Ndio.
Nikapewa vifaa vya kiroho. Nikatumia vile vifaa pamoja na maombi.
Ndio.
Lakini hali yangu ilikuwa ni mbaya sana.
Baada ya kuendelea kutumia vifaa vya kiroho na maombi, nini kimetokea?
Kilichotokea ni kwamba sukari sasa hivi ni 5. Pressure ni 118 kwa 73.
Sukari umepona.
Nimepona.
Na pressure umepona.
Na pressure nimepona.
Makofi yako kwa nini ni machache na vigelegele ni vichache? Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa.
Niziwa.
Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.